Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Yo, mambo vipi watu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh, yani vinaenda morwa kabisa. Hii ni Mega TV Online. Shout sana kwa wewe ambaye ndo kwanza umesha subscribe, yani umekuwa familia yetu, umejiunga na sisi, nikupe big shout za kutosha. Lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii hapa channel yetu, unachotokea kifanya ni kusubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata habit au information zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, habari fulani hivi yanayo trend, yanayokuwa kwenye headlines. Hapa ndo mara pake. Leo niko na mwamba mmoja, jamaa fulani hivi ambaye Mnyamwezi ni kama mnavyomuona, jamaa ambaye anafanya pia music, yani anachipukia kwenye game au kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Bana, inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Ni kama kawa.
Safi kabisa.
Ni nani jamaa wa Tanzania wanataka kujua ni nani na unafanya kitu gani? Ni kama nilivyokutambulisha mwanamuziki, umeingia sijui kwenye industry ya muziki kipindi gani na ulikuwa wapi, umetokea wapi, nyumbani ni wapi pia, ya hivyo.
Yeah. E bana, mimi naitwa Idadi Dominic Anthony, nimetokea kata ya Izwenya, wilaya ya Nyang'hwale, mkoani Geita.
Ya, yani Msukuma kabisa.
Msukuma pure Geita.
Msukuma halisi.
Yaani mwandoshi da.
Au
Si unajua tena.
umesema unaitwa Ido?
Idadi Dominic Anthony.
Jina la muziki?
One Star maarufu kama One Star.
One Star.
Yeah.
Imekuwaje kutoka kwenye Idadi nani?
Idadi Dominic.
Idadi kuja kwenye One Star.
Sababu si unajua tena masuala ya muziki, natakiwa nikabidi tena ni change jina kutoka kwenye Idadi kwenda One Star kwa sababu mtaa wenyewe ndio ulinipa jina.
Yeah.
Ulisema wewe unastahili, hebu nenda kama One Star.
Yeah.
Na mimi nikaona wazo lao zuri. Wacha nibaki kwenye jina la mtaa kama walionipa.
Okay.
Bana, mimi nimekuja huku nina kama miaka 3 sasa hivi kwenye game. Nimekuja huku 2020 mwezi wa 8 kama tarehe 20 hivi.
Naam.
Hadi kufika hapa kuna changamoto nyingi nimezipitia. Kama nilikuwa nafanya kabla ya muziki, nilikuwa nafanya vitu kama ujenzi, kusaidia fundi, vitu vingi. Nimepitia changamoto nyingi hadi kufika hapa Dar es Salaam.
Tuseme mpaka unafanya hizo kazi za ujenzi ulikuwa tayari ushaanza kazi ya muziki.
Hapo nilikuwa bado naandikaga tu mashairi, nilikuwa bado sijaanza, nilikuwa sijawahi studio.
Ila ulikuwa hujawahi kuingia studio kurekodi.
Nilikuwaga nikipata muda naingia studio, lakini kurekodi sikupata hiyo nafasi.
Naam. Ndio.
Nilikuwa bado najitafuta, najitengeneza sasa.
Ndio.
Sasa nilipofika Dar es Salaam nikaona ngoja sasa hivi ni muda sahihi wa kuanza kutoa vitu vyangu sasa.
Ilikuwa ni mwaka gani ulipokuja Dar es Salaam?
Ilikuwa 2020.
Na ndio ulifikiria kwamba ukija Dar es Salaam labda unakuja kufight na ili utoke kimziki?
Si unajua tena, yani ukiwa nje na Dar es Salaam, yani kama vile watu hawakupati vizuri, lakini ukiwa ndani ya Dar es Salaam kuna vitu yani watu wanakufuatilia na kukupata kirahisi, ni wepesi.
Mtu gani wa kwanza ambaye alikwambia kwamba wewe unaweza mziki na nini, wewe ukaona kweli kwamba naweza mziki?
Mimi toka bado nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda sana kusikiza muziki.
Naam.
Sasa shuleni wakawa wananiambia, mwanangu wewe, siku moja utakuwa msanii. Na mimi nikasema basi Mungu abariki tu, na mimi ndoto yangu ndio hiyo, kuwa mwanamuziki.
Ndio.
Na mimi wakanikubali. Mimi mwenyewe nilijijua tangu mwanzo kwamba mimi na kipaji cha kuimba.
So ulipofika Dar, kitu cha kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni nini?
Kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuja. Kwanza nimeingia bila misha yoyote. Nikaanza kujitafuta, kutafuta kazi, pa kulala hamna.
Naelewa vizuri ukiingia Dar bila kuwa na issue yoyote lazima ule msoto, yani kwamba inabidi maisha fulani hivi ya kuhusu kama hivyo unavyoongea kulala njaa.
Yaani ule
Hasa wengi najua mpaka inafikia stage ya kuja Dar waga wanapigiwa simu na ndugu, bwana njoo, au unakuwa na mtu ambaye yupo huko mnafahamiana, yeye anakwambia njoo. Sawa, wewe imekuwaje, ulipigiwa simu na mtu au umeamua tu wewe kwamba bwana mimi naenda Dar kufight kimziki?
Mimi bana kuja Dar es Salaam siambiwa na mtu yeyote. Ilikuwa ni wazo langu tu kwamba nikifika Dar na imani japo sina pa kufikia, ndugu yupo, lakini pa kufikia palikuwepo, lakini sikupenda kabisa nikae kwa ndugu. Nilitaka tu ngoja kwanza niende nikapambane kama mimi. Nilipofika cha kwanza malazi hamna, ikawa nalala vyovyote labda kwenye parking ya magari, bajaji nini, nalala kwenye bajaji.
Da bwana.
Naamka hivyo naendelea kutafuta kazi kule kila leo mlo mmoja kwa siku mpaka labda kesho kutwa, yani kesho, siku ya kesho inapita tu labda umekunywa maji.
Naam.
Kesho kutwa tena unakula mlo mmoja labda saa
Yaani kwamba ukila leo kesho hauli tena mpaka kesho kutwa.
hauli hadi kesho kutwa. Na hapo sasa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, labda mtu aje, mwanangu shika basi chochote hiki hapa, ndo napata kula, lakini kuna msoto.
Eh. Mm. Umesema mwanzo umetoka kule Geita, umesema ulikuwa unafanya kazi za ujenzi, vibarua na nini. Au kuweza labda kufanya mchakato labda ukawa unafanya vibarua, sababu huko kuna mitalo, magorofa kila siku yanajengwa na nini, ukawa unatafuta kazi mpaka ikawa inatokea kipindi unakuwa msoto namna hiyo.
Kwanza nilipofika nikatafuta kazi kama wiki moja hivi, nikapata kazi moja ya ujenzi pale Kinondoni B kwenye mahakama mpya ile, nikafanya fanya kazi kama wiki moja hivi, kazi zikakata tena.
Mm. Naam. Naam.
Kazi zikaisha, nikafanya fanya ndo nikaendelea tena, nikabaki kwenye msoto. Kihela nilichokuwa nakiwekeza kile na kihifadhi kihifadhi ndo kikawa kinanilinda.
Naam.
Mwisho wa siku kakaangu akanipigia, njoo huku kaa, nikakaa kaa, mwisho wa siku nikapata kazi sasa, nikawa nafanya kazi hivyo.
Kakaako alikuwa?
Kakaangu alikuwa na amepanga na mwenyewe Kinondoni.
Mm.
Sasa akanipigia simu, alipojua nipo Dar es Salaam akanipigia simu, njoo ukae hapa, angalau utajaribu kujitafuta tafuta, tunaweza kukutafutia kazi utapata.
Mm. Naam.
Mwisho wa siku majaliwa Mwenyezi Mungu nikapata kazi, ndo nikaendelea. Na nilipopata kazi ndo nikapata sasa, nikaanza kupata kile kihela, nikapata na wazo la kwenda studio.
Mm. Naam. Mhm.
Cha kwanza nilipopata kihela hivyo nikaingia studio kurekodi wimbo wangu wa kwanza, ndo hadi leo hii nipo namna hii mnavyoniona, hadi kufika hapa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu kweli, majaliwa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Naam. Mm.
Yeah.
Kitu gani ambacho hutokisahau kwenye huo msoto? Yaani kitu kikubwa ambacho umekipitia ulipokuwa Dar hapa, yani sawa umelala nje, umelala kwenye bajaji, kitu gani kikubwa ambacho mpaka ukikumbuka yani waga unatamani kucheka au unatamani kulia?
Yeah.
Yeah.
Yani kwa upande wangu mimi, yani kuhusu sitosahau kwanza msoto nilioupitia hadi kufika hapa.
Naam.
Kula kwenyewe, yani kila siku ukifika muda wa kula, nikimaliza kula nakaa natulia, namshukuru Mwenyezi Mungu, nakumbuka ule msoto, sitaki tena kuharibu, namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nibariki nisirudi tena kule, yani sitaki kabisa, yani niongoze nibaki kwenye njia kuu, yani sisahaugi, yani kila siku msoto unanijia, yani sitaki kuurudia, na namuomba Mwenyezi Mungu aninusuru.
Mm. Naam. Mm. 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 Katika mziki wako ni mtu gani ambaye unamsikiliza sana, kwa sio hapa Bongo au nje ya nchi, au ni mtu gani ambaye nadhani ushanielewa role model wako yani?
Yani nishakuelewa.
Ya, ni nani ambaye unamsikiliza ambaye pia amekuinspire mpaka kuingia kwenye industry ya mziki?
Bana, mimi kwanza nasikiza mziki wote, sema kila mtu ana msanii wake anayemkubali zaidi.
Yeah.
Mimi bana mkubali Toto Badi, Bad Nation.
Toto Bad Nation.
Anaenda kama marioo, anaitwa marioo.
Oh yeah.
Namkubali sana, yani sana sana.
Mm.
Ndio ameni inspire sana.
Ushawahi kukutana naye?
Kukutana naye bado sijakutana, sijapata bahati hiyo.
Ushawahi kupata mawasiliano yake?
Bado.
Sasa wewe unamkubali tu yani kwamba umeshawahi kumtafuta?
Na yani kumtafuta bado, unajua kila jambo lina muda wake.
Naam.
Mimi na imani tu Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Itafika tu siku nitakutana naye bila hata kuforce.
Mm.
Sitaki ni force nini katika issue. Mimi mwake mwenyewe anafanya mziki na mimi nafanya mziki. Ipo siku tutakutana tu kwenye mwake, wote tupo kwenye kazi moja.
Mm. Kwamba wewe unafanya kama marioo sasa.
Na imani. Na imani.
Wewe unaimba kama marioo.
Kidogo naimba kama marioo, si unajua tena.
Mbona umeanza kusita sita?
Si unajua,
Ongea, umo unakuangalia na marioo mwenyewe usikuta na kuangalia, unajua? Hebu ongea kwanza kitu na marioo, mwambie marioo kitu. Unaweza kuwa anakuangalia akaona clip inatembea amekuona.
Ya.
Hebu mwambie kitu marioo, mwambie kitu marioo.
Bana, mimi marioo namkubali sana popote.
So namkubali. Ongea na marioo sasa mwenyewe. marioo clip itatembea anakutana naye. Ongea na marioo. Mwambie marioo bwana mimi ni hivi na hivi hivi na hivi. Wewe marioo mimi nakukubali sana.
marioo mimi nakukubali sana, natamani yani ukipata clip hii jaribu basi hata kunitafuta, mimi naitwa onestar.
Naam. Mm.
Nitafute kwenye page Instagram, YouTube pia kote, yani mawasiliano yangu yapo. Nakukubali sana. Natamani siku moja nikutane na wewe.
Naam. marioo.
Bad Nation.
Toto Badi. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatamani kuingia Bad Nation crew au Bad Nation group
Natamani sana Bad Nation nikipata hiyo nafasi ya naweza.
au vipi?
Lakini kubali, si unajua tena.
Mpaka sasa una ngoma ngapi kwa hiyo?
Official na ngoma tatu.
Mm.
Kuna ngoma inaitwa Siwezi, kuna Hisia,
Mm.
Keti ya.
Na kati ya hizo umeintroduce nyimbo ngapi?
Nimeintroduce zote tatu.
Umeintroduce, umetoa na kuna mangoma mengine unaenda ambao umeandika na nini?
Yeah. Nimezitoa. Yapo mengi ya kutosha sana.
Na unaombaje watu ambao wanakuangalia sasa hivi?
Nawaambia waendelee tu kunifuatilia. YouTube naenda kama One Star Official.
Naam.
Instagram naenda kama One Star TZ.
One Star TZ.
Yeah, mitandao yote naenda hivyo.
Au vipi?
Waendelee tu kunifuatilia, ni follow, subscribe YouTube channel yangu. Na imani tutaendelea kuwasiliana, na imani kuna kitu kizuri, madini yapo mengi sana kutosha. Mwezi huu wa kwanza tena kuna goma linatoka. Leo nilikuwa naliandaa, unajua tena hamna kukua 2023 tunataka tuanze moto moto.
Okay. Okay, na noma mwanangu, mimi nikushukuru sana kwa time yako Onestar.
Yeah.
Bwana, kama hivyo Onestar akajitambulisha kwamba anapatikana kwenye hizo platform Instagram Onestar TZ na YouTube pia Onestar Official.
TZ. One Star Official. Yeah.
Bwana, hivyo nikwambie tu kwamba kwa habari ambazo zina trendi, matukio na nini, burudani, hapa ndo mara pake, yani Mega TV ndo mara pake. Unachotokea kifanya kwa wewe ambaye hujasubscribe, gusa maneno mekundu chini ya video yako kabisa kwa subscribe, na kisha unagusa hiyo alama kengele ili huo unakuwa kwanza kuzipata update na info zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka. Mimi nikutakie siku njema mtu wangu. Bye bye.